Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastaghithuhu wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna habibana wa azimana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd, inna asdaqal hadithi kitabullah, khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa sharral umuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin fin nar. Na'udhu bika Allahumma min an nakuna min ashabin nar ya Rabb. Allahumma ya Rabb ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Allimna ma lam na'lam wa fahhimna ma lam nafham warzuqna ittibaa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na kitabu chetu Sharh al-Usuli Thalatha, tulimaliza martaba ya kwanza, ndio eh? Na leo tunaondokea martaba ya pili, almartabatu thania. Almartabatu thania ay min maratibi dini, martaba ya pili miongoni mwa maratib za dini. Sawa eh? Martaba ya kwanza ilikuwa ni nini? Al-Islam. Sawa? Kama tutakumbuka nyuma tulikopita, tulikuwa tunazungumzia maratibul Islam. Sawa? Au arkanul Islam au arkanud dini, maratibu dini au arkanu dini. Shekhe akatufahamisha kwamba arkanu dini thalatha, nguzo za dini ni tatu. Sawa? Au maratibu dini thalatha, maratib za dini ni tatu. Akasema kwanza al-Islam, tumeipita nyuma, tumeizungumzia kwa urefu kidogo kama Allah alivyotuwezesha. Na maratibu ya pili anatupeleka sasa hivi kwa kutuambia kwamba maratibu ya pili al-iman. Almartabatu thania ay min maratibi dini, martaba ya pili miongoni mwa maratib za dini. Sawa eh? Kuna tofauti maratibul Islam na maratibu dini. Ukiambiwa maratibu dini ni tofauti na ukiambiwa maratib al-Islam, maratib al-iman, maratib al-ihsan, tofauti. Au ukiambiwa nguzo za dini ni tofauti na kuambiwa nguzo za Kiislam, nguzo za iman, nguzo za ihsan, tofauti. Sawa eh? Kwa hiyo martaba ya pili al-imanu, imani. Al-imanu fi lugha At-tasdiq. Maratibu thania al-iman ni iman, wa huwa, na hiyo imani, bid'u wa sab'ina shu'ba. Sawa eh? Ukiambiwa bid'i wa sab'ina, basi manake ni kwamba kuanzia 73 mpaka 79 ndio inaitwa bid'i wa sab'ina. Sawa eh? Ukiambiwa bid'i sinina, manake ni kuanzia miaka 3 mpaka 9, au wengine wanasema 7. Sawa eh? Ni nambari ambayo haina uhakika kati ya 3 mpaka 9. Bid'i wa sab'ina. Sawa eh? Bid'i wa sab'ina ndio eh? Au sab'una, zaidi ya 73, kwa maana 3 kwenda mpaka 9. Fa'alaha, katika hizo zote zaidi ya 79, basi iliyokuwa ya juu ya mwanzo, a'la ismu tafdhili, iliyokuwa ya juu zaidi qaulu la ilaha illa Allah. Sawa eh? Qaulu la ilaha illa Allah, hii ndo ya juu ya imani. Imani ina vipengele zaidi ya 73, karibu 79. Kikubwa chao ni kauli la ilaha illa Allah. Tunaelewana eh? Hapa lazima tujiulize maswali mengi. Sawa eh? Lazima tujiulize maswali mengi, tena maswali mengi sana. Kuna mambo mengi makubwa, sawa. Kuna jihadi huko, watu wanapigana, wanauliwa, wanaua, damu zinamwagika eh? Watu wanapoteza maisha katika nyanja tofauti tofauti. Lakini leo tunaambiwa kwamba yote hayo kilichokuwa kikubwa zaidi kauli la ilaha illa Allah. Hii nini maana yake? Mujarradun qaula, neno tu bas ndio ishatosha kwamba umesema la ilaha illa Allah. Katika imani umefanya kitu kilichokuwa kikubwa kuliko vyote kwa kusema la ilaha illa Allah bas. Kusema kwa maneno basi ni miongoni mwa kuiheshimu hiyo kauli, kuisema sana, lakini kuifanyia vitendo ndicho kitu kinachotakiwa zaidi. Uitamke kalima hii, akikusikia kafiri au akikuona kafiri aweze kujua kwamba huyu kweli anatamka la ilaha illa Allah. Sio unatamka la ilaha illa Allah halafu adui wa Uislamu anakuona hakuogopi, hakujadili, hakutazami, anakupa na misaada. Hujatamka inavyostahiki kalima ya la ilaha illa Allah. Bado bado kabisa. Ammar bin Yasir radhiyallahu anhu, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ameingia watu wa mwanzo mwanzo kumkubali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akaja nyumbani kwao kwa baba yake Mzee Yasir na mama yake Mama Sumaya. Mzee Yasir alipomwona Ammar akamuuliza, aina kunta ya Ammar, ummuka kalkun alaik lam tarak mundhu alyawm, ulikuwa wapi Ammar? Mama yako ana wasiwasi, hajakuona tokea jana, hajakuona. Fakala Ammar, Ammar akasema kumwambia baba yake, kuntu maa Muhammadin, nilikuwa pamoja na Muhammad. Baba akamwambia Ammari, Muhammad Muhammad yusammaunahu sadiq wal amin, Muhammad kweli wanamwita mkweli na muaminifu, walakin kalimatu la ilaha illa Allah kaifa natruku Hubal, kaifa natruku al-Uzza wal Manata wal Lata. Kalimatu la ilaha illa Allah ya Ammar ya bunayya, neno hili la ilaha illa Allah Ammar, vipi tunamwachaje Hubal, tunamwachaje Lata, tunamwachaje Manata na Uzza, tunamwachaje? Ammari akamwambia baba yake, Muhammad manani tumaanina wassalama, Muhammad amenipa amani na utulivu. Wa kalimatu la ilaha illa Allah huwa kalimatuna, na neno la ilaha illa Allah ndiyo neno letu, tutaendelea kusema la ilaha illa Allah. Kumbe anasema maneno yale, nyuma ya nyumba yao yuko mtu anasikiliza. Alipotoka pale akamfata nyuma, alipofika njiani akamkamata, akamwingiza nyumbani kwa Abu Jahali, kwa Umayya bin Khalaf. Hapa Ammar akateswa kwa kusema la ilaha illa Allah. Sisi twasema la ilaha illa Allah, tumekutana na nini? Ammar akawaambia makafiri akina Abu Sufyan, akina Abu Lahabi, akina Abu Jahali, akina Umayya bin Khalaf, akawaambia qulu la ilaha illa Allah, nyote semeni la ilaha illa Allah. Abu Sufyan akamwambia aina rabbukum, huyo mola wenu yuko wapi? Ammari akasema rabbuna fi kulli makan, mola wetu yuko kila sehemu na anajua kila kinachoendelea. Wa huwa ilahun ma fi samawati wal ardi. Umayya bin Khalaf akamwambia Ammar bin Yasiri, yaqulu Muhammadi annasu sawasia, Muhammad anasema watu wote ni sawasawa. Fa akhbirni ya Ammar, hebu nipe habari Ammar. Bilali hadha alladhi ishtaraituhu alaswada, Bilali huyu niliyemnunua mtu mweusi mtumwa, yusawini, anaweza kuwa sawa na mimi? Ammar akamwambia maadama insan, madhali ni mwanadamu ni sawa sawa na wewe. Wa kalimatuna la ilaha illa Allah, hiyo ndo kalima yetu. Umayya bin Khalaf akachukua saut, sema atihi saut, mpe fimbo, mpe bakora, liyadhribuhu, ampige huyu, darbatan la yafuhu fahu baada, ampige pigo ambalo hatafumbua tena mdomo wake kutamka neno hili. Bilali anapewa bakora ampige Ammari pigo ambalo Ammari hatasubutu tena kunyanyua mdomo akatamka hilo neno. Hilo neno la kera sana, lakini likitoka kwenye mdomo wa mtu ndiye hilo la kera. Ni neno la hatari kwa makafiri, kwa maadui wa Uislamu. Kama tunavyosema kila siku kwamba ukisema tu la, umekataa, umekataa.
Ilahan, umekataa yoyote atakaye mpanga ibada. Umemkataa mpangaji wa ibada, akiwa mwanamke, akiwa mwanamme, umemkataa. Akiwa shekhe, akiwa walii, umemkataa. Umemkataa mpangaji wa taratibu za ibada, umemkataa mpangaji wa sharia na hukumu, umemkataa mpangaji wa taratibu za maisha. Wote umewakataa, unamkubali mmoja tu, Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa uliowakataa wote hawa hawawezi kukuacha, ni lazima watakuja juu, kwa sababu na wao wana ibada zao wanalazimisha zifanywe, wana taratibu zao za ibada wanalazimisha zitumike, wana hukumu zao na sheria zao wanalazimisha zifanyiwe kazi, wana taratibu zao za maisha wanalazimisha zifuatwe. Ukiwapinga hawawezi wakakuacha hata siku moja. Huwezi kuwa na salama ukitamka kiukweli ukweli. Sasa kila mmoja anahitaji watu wamfuate yeye. Allah anahitaji watu wamfuate yeye, wamsikilize yeye, na hawa wapangaji na wao wanahitaji watu wasikilize wao, wafuate wao kwa mujibu wa taratibu zao walizozipanga. Sasa utaangalia wewe nani unataka kumfuata. Allah yeye amesema, faman yakfuru billah faman yu'minu billah faman yakfuru bitaghuti wa yu'minu billah faqad istamsaka bil urwati alwuthqa la infisama laha. Allah yeye amesema hivyo, na wengine na wao watasema ya kwao, wanasema ya kwao, kauli mbiu zao, mambo yao, taratibu zao wanazitangaza na wakatuletea, na Allah anatuletea za kwake. Chagua mmoja kati ya wawili hawa, unamhitaji nani? Ndio maana ikaambiwa ndiyo ya juu, fa'alaha qawlu la ilaha illa Allah. Hii kauli ni kauli kubwa. Huwezi ukaruhusiwa kuswali bila ya kauli hii. Hawezi mtu kuambiwa ni Muislamu bila ya kauli hii. Hawezi mtu akakubaliwa bila ya kauli hii. Hii kauli ni kauli kubwa sana sana sana. Wa adnaha, shekhe anasema, na iliyokuwa ya chini sana katika hizo khisatan, katika hizo shubatan za iman, basi imatatul adha ani tariqi, ni kuondoa maudhi yaliyokuwa njiani. Ndo ya mwisho. Kama mtu atainama kuondoa chochote kilichokuwa njiani kibaya ambacho kinaweza kikaleta madhara, anasema Rasulullah, basi hatanyanyua mgongo wake kwenda kutupa kile kitu ila ashasamehewa madhambi yake. Unahisi ni kitu kidogo tu, ni vitu vikubwa, lakini vinahitaji kuingizwa katika nafsi, viingizwe katika moyo, vikaririwe, vielezwe, vitajwe, watu wafahamishwe fadhaili zake mpaka wafikie mahala wakubaliane navyo. Wenzetu wanatushinda, wale wanaopanga mambo yao wanatushinda. Hizi ndo taratibu za maisha alizotupangia Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kuna watu wanaza kwao wanatushinda wao kwa sababu wanazitangaza sana. Kwa hiyo watoto wetu wanazijua hizo, wake zetu wanazijua hizo, wake zetu wanajua nyimbo zote, watoto wetu wanajua nyimbo zote kwa sababu zinatangazwa sana. Sisi tumeshindwa kutangaza vya kwetu. Ukienda kwenye mitandao yote inatangaza taratibu za kitaghuti za kimaisha, hukumu za taghuti, sheria za taghuti ndio zinazotangazwa, ibada za kitaghuti, taratibu za ibada za kitaghuti ndio zinazotangazwa. Basi watu wameziingiza kwenye vichwa vyao, wamehifadhi, zimo ndani ya nyoyo zao. Watoto wetu wanaimba hivyo, wake zetu wanaimba hivyo. Kwa hiyo dhikri yao imekuwa ni maisha ya hao mataghuti. Leo dhikri ya watoto wetu ni mayele. Mayele, mwamjua mayele? Ndo dhikri ya watoto wetu, wanayo dhikri hiyo.
Ukiwakuta watoto wawili watatu wanatembea, nyimbo yao Mayele Mayele, ndo dhikri yao. Walitakiwa, unawasikia wanamjua, walitakiwa wawe na dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wazee wao hawawasikii wakitaja dhikri ya Allah, hawawasikii. Mama zao hawataji Allah, majirani hawataji Allah, wanataja nani? Mayele. Wenyewe wamesikia wenyewe, wanamjua. Hiyo ndo dhikri inayosambaa kwa Waislamu, kwenye vichwa vya Waislamu, kwenye vinywa vya Waislamu kunatoka maneno hayo. Tuna kazi mashehe ya kutangaza hivi vitu, hatujafanya kazi bado. Na kwa bahati mbaya zaidi, ukisema unataka kuvitangaza, watatokea Waislamu wenzio watakupiga vita. Hiyo ni bid'a, hiyo ni hivi, hiyo ni ukhurafi, hiyo ni majimaja, maneno tele na majina tele utapewa, ujinga moja kwa moja. Wewe unataka kutangaza hivi vitu, atatokea mtu atapiga vita ile juhudi yako, kama kwamba hujafanya chochote kile. Imatatul adha ani tariki, kuondoa maudhi njiani. Sisi leo hatuondoi, bali kinyume chake ndo tunaeka maudhi njiani. Hatuondoi bali tunaeka. Nenda hapo barabarani sasa hivi ukatizame, gari zinakaribia kugongana kwa saiti mira, kwa watu walivyosimama barabarani, hawapishi njia, na kila mtu kwenye njia ana haki yake. Mwenye maringi manne tofauti na mwenye maringi mawili, mwenye maringi mawili tofauti na anayetembea kwa miguu tofauti. Kila mmoja apewe haki yake. Mshajua nyinyi kwamba njia ni nyembamba hii, kwa nini mnakwenda kukaa barabarani, katikati ya barabara? Na wengine wanafungua na TV juu, watu wamesimama katikati ya barabara wanaangalia TV. Tunaweka yale maudhi barabarani. Mtu mwingine akishajenga halafu atafuta na jiwe alilokuwa haliwezi likabebwa na watu watano akaeka, anaifunga njia. Ndio maana utakuta kwa kuweka maudhi njiani, chochoro zetu hizi, mtu hataki umwa, dhiki tupu, shida tupu, kwa sababu ya kuto kuenda kwa mujibu wa taratibu tulizofundishwa. Walhayau, na haya, shu'batun min al-iman, na mtu kuwa na haya ni sehemu katika imani. Ni ya ngapi? Sheikh hajasema eh? Lakini mtu kuwa na haya ni sehemu katika imani. Mtu akikosa haya huwa hana na imani tena hata kidogo. Akikosa haya na imani hana. Ndio maana akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man lam yastahi, aliyekuwa hana haya, hana aibu, ifalu ma shita, fanya utakavyo. In lam tastahi ifalu ma shita, kama huna aibu fanya utakavyo, chochote utafanya hadharani, barabarani, kwa sababu aibu unakuwa huna, na watu watajua kama wewe mchawi, wanakuona unakwanga, wala wanakwambia wala hujali. Mzinifu, wanakuona unafanya mambo hayo hadharani, wanakwambia wala hujali. Mwizi, unaiba pesa za msikiti, wanakwambia wewe unaiba pesa za msikiti, mwizi mkubwa wewe, wanakwambia unawaona kada nasi za watu, wala hujali, kwa sababu haya imeshafanya nini? Ishaondoka. Ukikosa haya utafanya chochote unachokihitaji wewe. Jamaa mmoja ananiambia siku moja kuna polisi jamii, sijui polisi jamii wa wapi, walikwenda kumkamata mwanamke mmoja, walimkuta amechukua watoto, tena hapa hapa Kinuni, amechukua watoto wawili. Watoto hao wana miaka 14 Na 13 anao wawili. Yeye mwanamke jimama hilo ndo wenyewe sijui waita sijui ndo changu sijui ndio garagara hata sijui eh? Jimama la jimama hilo limechukua watoto wawili, mmoja 13, mmoja 14, anao chochoroni. Polisi jamii wakaona, wakaenda wakamkamata yule mama, wakampeleka polisi Kijito Upele. Basi alipofika kashaingizwa mle ndani, amekaa pale. Alipoulizwa akatia mkono kwenye sidiria yake akatoa kitambulisho. Akatoa kitambulisho. Kitambulisho kiliposomwa, kitambulisho kinasema kwamba huyu ni changudoa halali, analipa kodi, kwa hiyo ana kitambulisho. Jamaa anatuambia hapo barabarani. Sasa huyu ana aibu iko wapi tena? Huna cha kumfanya. Utamfanya nini? Na ni halali. Walhayau shu'batun min al-iman, na haya ni katika sehemu za nini? Za imani. Kile kitendo cha mtu kuwa na aibu tu, basi anaambiwa ana nini? Ana imani. Na imani yako itakwenda katika kukamilika na kupungua kwa mujibu wa vile ambavyo utakuwa wewe mwenyewe unajiweka. Wal imani yazidu wa yankus, imani inapungua na inafanya nini? Inazidi. Yazidu bitaa, inazidi ukijitahidi katika kumtii Allah. Wa yankusu bil maasiya, na inapungua imani yako kwa kufanya nini? Kwa kufanya maasiya. Ukifanya maasiya imani inapungua, inapungua mpaka unafika siku inaondoka, unakuwa huna tena. Kwa tena hapo ndo unakuwa kafiri moja kwa moja. Umefanya hichi kidogo tu, ukafanya hichi kidogo tu, hurudii, hutubu wewe, unafanya chengine, hutubu, unafanya chengine kidogo, hutubu, inaondoka tu imani mpaka unafika siku tena unafanya yote. Tunafahamiana eh? Na hata wale ambao wanaingia kwenye mambo ya kishirikina, mambo ya kichawi, wale wanakuwa wanakufuru kwanza, ikaondoka imani, halafu ndo wakafanya ile taratibu zao. Lazima iondoke imani. Mwalimu wangu mmoja ananiambia kwamba kuna mzee alitaka kwenda awe mchawi. Mimi nataka kuwa mchawi. Akaenda kwa wachawi wakamfahamisha ni jinsi gani unaweza ukawa mchawi. Akaambiwa chukua msahafu uvae kama viatu, ingia nao chooni. Akaenda akakaa akafikiria, msahafu ni uvae mguuni ningie nao chooni? Ile siliwezi. Akarudi kwa mwalimu akamwambia, nishafanya. Akamwambia ushafanya eh? Umehisi nini? Akamwambia sijahisi chochote. Akamwambia hujafanya. Hujafanya. Ukifanya lazima utahisi kitu. Nenda kafanye. Akaenda akakaa akafikiria. Akarudi tena akamwambia nishafanya. Akamuuliza umehisi nini? Akamwambia sijahisi kitu. Akamwambia hujafanya. Nenda kafanye. Ukifanya lazima kuna kitu kitokee. Akamuuliza kwani kitatokea nini? Akamwambia wewe unataka kuwa mchawi? Utakiona kitakachotokea. Wala hakitakuja kisirisiri, bali kitakuja kidhahiri na utajua kimetokea kitu kadhaa, utakuja utaniambia. Allah alimnyima taufik, akamwacha mkono. Akaenda akafanya. Basi kaingiza mguu wa kwanza chooni, kuingiza mguu wa pili chooni, akaingia pale, alihisi kama ametokwa na kitu kwenye sehemu yake ya duburi. Alipojigusa hakuna kitu kilichotoka, lakini amehisi hasa kama kuna kidege fulani kimetoka alafu kimeruka. Akilipoangalia chooni mle anaona haoni kitu, na alipojitazama kwenye duburi yake anaona haoni kitu, lakini akajua kwamba kwa kweli kuna kitu kimetoka. Akaogopa, akatoka haraka chooni, Akauvua msahafu, akaenda kwa mwalimu wake akamwambia nimefanya. Akamuuliza umehisi nini? Akamwambia nimehisi kama kuna kitu kimenitoka huku, lakini sikukiona. Akamwambia sasa ushafanya kweli, tayari mchawi wewe. Sasa wewe ni mchawi, chochote utakachotaka kufanya utafanya. Haya, nafanyaje? Akamwambia chukua ubani huu, ukifika usiku choma, sema utakacho. Ifika usiku kukaa tu, jamaa hawa hapo. Anamwambia unasemaje boss? Mimi nataka sasa hivi muende kwa fulani mukamwambie kuwa mesha kuwa mchawi. Pale pale walikwenda wakamwambia fulani kasha kuwa mchawi. Akamwambia nishajua kama kasha kuwa mchawi, mfanyeni kazi yake. Basi ni hivyo tu, tayari ushakuwa mchawi tayari. Wewe ushakuwa bosi sasa. Wale majini wakorofi tayari wamekuwa ndo mabwana watumwa wako, wafanya kazi wako, unawatuma wewe. Fulani leo asilale, hebu kamtieni kizunguzungu fulani, fulani anajidai sana yule, kamtieni adabu kidogo. Uweni hivyo sasa. Nendeni kwa sura yangu mumuonyeshe sasa kwamba mimi ndo namtia adabu. Wanafanya hiyo kazi, lakini lazima kwanza kuna kitu kiondoke, imani. Akamwambia ile iliyotoka ndo imani. We hapo tena utaua, we hapo tena utadhalilisha watu, we hapo tena utafanya kila kitu, kwa sababu imani ishafanya nini? Ishaondoka tayari. Tunaelewana eh? Wa arkanuhu, na nguzo zake sittatun, ni sita. Nguzo za imani ni sita. Antu'min billahi, ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ila akhirih. Ameweka vitojo hapo. Antu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, naelfahamiana mpaka mwisho, kama tunavyojua hadithi ilivyokuja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kwamba al-imanu fi lugha at-tasdiqi, imani kilugha ni kukubali kitu, ukakiswadikisha kitu, ukakikubali na ukaweza kujua kwamba kweli kitu hichi hivi ndivyo kilivyo. Hiyo ndo imani, kuamini. Tunaelewana eh? Na huwezi wa fi shar'i, na kisheria, i'tikadu bilqalbi ni itikadi ya moyo, wa qaulun bilisani, na kauli ya ulimi, wa amalin biljawarihi, na kufanya vitendo kwa mujibu wa kiwiliwili chako. Wa huwa bid'u wa sab'una shu'ba, na vitendo vyake ni zaidi ya 73 vitendo vyake. Na huwezi ukaamini kitu ukakikubali kitu bila kukielewa. Ili ukubali kitu, ina maana kwanza ufahamishwe kile kitu kilivyo, mwanzo wake, faida zake, hasara zake, eh? Halafu ndiyo uweze kukubaliana nacho. Ikiwa hujaelezwa vitu hivyo, unakubali kitu gani? Mimi namkubali Allah, unamkubali kwa kitu gani? Lazima ukiulizwa uwe una jibu la kujibu. Unaposema unamkubali, uwe na jibu la kujibu. Unamkubali vipi? Kwa taratibu zipi? Kwa nini unamkubali? Hapa ndipo pale tunaposema al-imanu bimaana al-ilmi, kukijua kitu. Kukijua kitu, uwe unakijua kile ambacho unataka kukikubali na kukiamini, ukisome kwanza. Sio imani ile ya kurithirithi, mmezaliwa na baba na mama Waislamu na mimi mmekuwa kuwa Muislamu basi mimi ni muumini. La, ni lazima uwe unakijua hizo shuuba zote zilizokuwa zinakusudiwa, uwe unazijua. Hii hapa shuuba, hii hapa shuuba, hii hapa shuuba, hii hapa, hii ndio imani, hii ndio imani, hii ndio imani.
Uhakikishe kwamba unazifahamu na unazijua na unazifanyia kazi, sio kwamba mimi najua tu basi, bado mimi nafanyia kazi tu, lakini elimu ya hizo imani zenyewe huna, shuba zenyewe huzijui, Allah wenyewe humjui. Hapa hauambiwi kwamba wewe una imani. Qalat al-a'rabu amanna, walikuja watu kutoka shamba wakamwambia Mtume, sisi tushaamini tayari. Allah akawakatalia imani yao, akamwambia Mtume, kul, uambie, lam tu'minu, hamjaamini nyinyi, walakin qulu aslamna, semeni tumesilimu, semeni tumesilimu. Kwa nini tuseme tumesilimu wakati tumetoka huko tumekuja hapa? Lengo letu sisi kuja kutangaza Uislamu wetu na kuonyesha imani yetu. Akawaambia walamma yadkhul al-iman fi qulubikum, kwa sababu imani haijaingia ndani ya nyoyo zenu, haijaingia imani kabisa kabisa. Walamma lamma tustamalu mundu ibtidai al-shay al-amra ila waqti al-makani, ila waqti al-maqal. Neno lamma inatumika tokea jambo linaanza mpaka pale wakati tunazungumza, ndio maana ya neno lamma. Walamma yadkhulu al-iman, na mpaka sasa hivi tunazungumza bado haijaingia imani fi qulubikum, katika nyoyo zenu. Ili ingie imani mfanyeje? Mukae na Muhammadi akufundisheni hiyo imani, akuelekezeni taratibu zinakuwa vipi, halafu hapo ndo tutajua. Uonyeshwe, uelekezwe yale mambo yenyewe yako kadha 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 kadha. Inawezekana ukajisifu na mimi nishakuwa Muislamu na mimi ni muumini tayari, si ndio? Lakini ukaja ukaonyeshwa vitendo vyenyewe ukaona mimi kwa hivyo siviwezi, ukakosa imani. Ukakosa imani. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba imani zetu ni imani za kusoma, si imani za kimazoea. Kwa mujibu wa vile Allah atakavyokuwezesha. Si lazima usome uwe filosofi. Si lazima usome uwe profesa. Kadiri Allah atakavyokuwezesha. Iqra, kazi yako wewe ni kusoma. Wa rabbukal akram, Mola wako mkarimu atakukirimu. Amewakirimu kina Abubakar Siddiq, amewakirimu kina Umar bin al-Khattabi, amewakirimu, amewakirimu, amewakirimu wengi ambao Uislamu umewajia wakiwa washakuwa wazee, akawakirimu akawapa elimu kwa muda mfupi kabisa. Atashindwa sisi kutupa wakati tukiwa wadogo bado? Kwa nini asitupe? Lakini lazima tuhakikishe tunakwenda kwa mstari wa sawasawa kuitafuta imani kwa mujibu wa taratibu ya sawasawa. Basi Allah na yeye atatupa tu. Aliposema bid'i, neno bid'i bikasri alba, kwa kuitia kisira b, min thalathatin ila tisa. Akizungumzia neno bid'i hapa anakuwa anakusudia kuanzia nambari 3 mpaka nambari 9. Ndio maana ya neno bid'i. Ashubata aljuzu min shay'in, akisema shu'ba anakusudia sehemu katika kitu. Imani ina sehemu ya zaidi saa ya 73. Imani hapa tumetajiwa ngapi? 3. Tumetajiwa ya juu yake na ya chini yake. A'laha kalimatu la ilaha illa Allah, sawa eh? Wa adnaha imatatul adha anit tariqi, na ya mwisho ya chini kabisa ni kuondoa maudhi njiani. Kisha tukatajiwa tena tukaambiwa kwamba wal hayau shu'batun min al imani, tukaambiwa na haya nayo ni katika sehemu ya imani. Hatujaambiwa kwamba hii ya 5, ya 6, ya 7, lakini tumeambiwa kwamba haya ni katika sehemu ya imani. Mtu anapokuwa na haya anakuwa anaambiwa ana imani. Kwa hiyo anasema izalatul adha, imatatul adha ay izalatul adha, kuondoa maudhi. Wa huwa ma yu'dhi almaratun min ahjarin wa ashwakin wa nafayatin wa kmamatin wa ma lahu raihatun karihatun wa nahwi dhalika.
Wa huwa ma yu'dhi, al-adha ni ile ambayo inakera almaratun, yule mpitaji, sawa eh? Min ahjari, eh? Miongoni mwa vitu hivyo vinavyokera mawe, si ndio tunayaweka. Shajenga nyumba yako, watanikera hawa, subiri. Unachukua jiwe kubwa unaliweka kwenye njia, anapita mtu haoni, maskini, Allah amempa mtihani wa macho, analiingia, anatoka pale ashanguka tayari. Wa ashwaki, miba, ni ashwaki ni jamu ya neno shauka, Miba wanafayati, vitu ambavyo mtu hawezi kupita vikiwepo njiani, ndo nafayati, sawa eh? Wakimamati, zote hizo ni miongoni mwa vitu ambavyo vikiwepo njiani mtu hawezi kupita, vyenye kukera manake. Wama lahu raihatun kariha, na vile ambavyo vina harufu mbaya, wa nahwi dhalik, na vinginevyo visivyokuwa hivyo. Annafayati wa qimamati ni vitu ambavyo vinakera kuwepo nini? Kuwepo njiani, matope, sijui mambo ya telezi telezi, uchafu mwingineo, yote hivyo ni vitu ambavyo vinakera njiani, havipendezi kuwepo njiani mtu akaweza kupita. Takataka hizo, ukiona kwamba njiani kuna vitu vimekaa kama hivyo, basi ondoa mabenzi ya chupa na vingine vyovyote, kila ambacho unakiona kwamba hichi kitakuwa kina hasara kwa mwanadamu, basi usikiache njiani, kiondoe. Na kuna fadhila nyingi sana kuondoa. Miongoni mwa fadhila zake amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata inama mmoja wenu kwa kuondoa maudhi yaliyo njiani, ila akiinuka tayari ameshasamehewa madhambi yake. Faida kubwa sana ndugu zangu, fadhaili nyingi sana. Na tunapofanyia kazi hizi hadithi za fadhaili, ndipo tunapopata yakini ya matendo yenyewe. Unapokuwa hufanyi hizi amali, yakini hupati. Ili upate yakini ya swala ni lazima uswali sana faraidhi, sunna, uhakikishe unazisimamia sunna inavyotakiwa, kablia, baadia, witri, duha, sijui nini, zote uhakikishe unazisimamia vizuri. Ukiambiwa kuna fadhaili za siyam, uhakikishe unazifanyia kazi vizuri, faraidhi, sunna. Hapo ndipo inakuja ile yakini ya zile amali. Ikija yakini ya amali, itakuwa kwako wewe chenye thamani ni zile amali. Ukikosa yakini ya amali, utakuwa na yakini ya mali. Kwa hiyo kitakachokuwa mbele yako, kilichokuwa na umuhimu ni kile ambacho kitakupatia pesa, ndio kitakuwa na umuhimu. Lakini kile ambacho kitakupatia thawabu, hichi kitakuwa hakina umuhimu, kwa sababu huna yakini ya amali. Huoni thawabu wewe, wewe unaona pesa, ndio unachokiona, unaona pesa. Ukija msimu wa biashara yoyote ile, utaona kundi la watu, watu wote wamefanyaje? Wameingia kwenye msimu wa biashara hiyo, kwa sababu wanajua watapata nini? Watapata matendo. Lakini ukija msimu wa thawabu, si watu wengi unaowaona. Kwa mfano kama sasa hivi tuko kwenye msimu wa nini? Wa thawabu. Tokea mwezi mosi, tarehe mosi mpaka 9, mpaka 10, 11, 12, zote ni msimu wa kutafuta thawabu. Ni wachache sana ndio wanatafuta hizo thawabu. Ni wachache sana ndio wameingia katika kutafuta hizo thawabu. Tujiangalie sisi tuliokuwa humu darasani. Darasa hii tunayoifanya leo humu katika leo tarehe 7 ya Dhulhijja ni tofauti na darasa tuliyoifanya katika mwezi wa Dhulqaada. Tunaelewana? Darasa hii tunayoifanya leo katika mwezi huu wa Dhulhijja leo hii ni tofauti na darasa tutakuja kuifanya katika mwezi wa Muharram. Tofauti. Fadhila zake, malipo yake tofauti.
Wengine wameingia kwenye siyam, wengine ndo kama hivi tumeingia kwenye darsa, wengine wanasoma Qur'ani. Kila mmoja na kile ambacho amekiamua. Si lazima ufanye zote, lakini ukifanya zote ndo utapendeza zaidi, utapata cheo zaidi. Naelewana mashekhe? Sasa wewe utaangalia tu kwamba je, nifanye ipi itakuwa na malipo makubwa zaidi. Kwa mfano siyam, kufunga. Kama sisi hapa kwa mfano tumeamua, sijui kama kuna katika sisi kuna mtu amefunga, akiwa amefunga barakallah. Lakini mimi kwa mfano, mimi sijafunga, nimesema sitofunga, lakini nitakwenda wapi? Darasani. Sasa unaangalia, je, kufunga na kwenda darasani wapi nitapata malipo zaidi? Tunafahamiana? Ukitazama wapi malipo zaidi? Kufunga na kwenda darasani, wapi malipo zaidi? Ukitizama kufunga, unakaa ujala kuanzia 12 mpaka 12, ni ibada kubwa, au sio? Lakini darasani ni kuanzia saa 12:30 mpaka saa 2, darasa ishafanya nini? Ishakwisha. Wapi kuna malipo makubwa zaidi? Kufunga na kwenda darasani. Fiqhul aulawiyat, kilichokuwa kikubwa na kibora zaidi, bora kipi? Priority tupeleke wapi? Mimi nikifunga swawabu napata mimi basi peke yangu. Tunafahamiana eh? Ni mimi maslahi yangu mimi binafsi. Lakini nikija darasani ni maslahi yangu mimi na umma kwa ujumla. Wapi kutakuwa kuna malipo makubwa zaidi? Tunafahamiana eh? Watu wa sheria ya fikihi wanasema maslahatun amun au maslahatil umma muqaddamun ala maslahati alfard au maslahatul khas. Maslahi ya umma yanatangulizwa kuliko maslahi yako binafsi. Kwa hiyo huu ni mwezi wa kukaa mtu akajitahidi siku hizi kadiri ya Allah atakavyomwezesha. Hata wale wanaokwenda pale kwenye kisimamo cha Arafa wanakwenda pale, si kwamba wote wale wanafanya ibada moja. Kuna watu wanakaa pale, wengine wanatia story, wengine wanasoma Qur'ani, wengine wanaleta dhikri, kila mmoja na ibada yake, lakini wanaambiwa wako kwenye nini? Kwenye kiwanja cha Arafa. Na Ijumaa sisi tunategemea kwamba ndiyo siku ambayo watu watakuwepo pale, lakini wenzetu wao Jumamosi. Sina budi kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kwa sauti kubwa sana. Msiba mkubwa sana, msiba tena hauna msiba tasa, hata kwa shindano hauvyaa. Hujui umwambie vipi mtu mpaka akuelewe, hujui. Kuna mtu mmoja nilikuwa nikizungumza naye kwenye Facebook, ananiuliza maswala. Tumeenda kwa masuala kwa masuala na majibu ya kiakili, mwisho akaniambia sasa nipe aya na hadithi. Nikampa aya, nikampa na hadithi, akanambia lakini mbona sisi tuko vizuri, hatuna matatizo. Nikamwambia na mjadala wetu unaishia hapa. Wewe tumekwenda kiakili, ukanitoa kwenye akili, umenipeleka kwenye elimu. Nimekupeleka kwenye elimu, narudi kwenye nini? Kwenye akili. Maanake ni kwamba umeshindwa mjadala, utaishia hapa mjadala wetu. Akanambia niombee kwa Allah nipate taufiki. Nikamwambia hicho ndio cha msingi, kuona haki sio kufuata. Walid bin Mughira aliiona haki muayyana mchana kweupe jua kali, lakini aliweza kuifuata mpaka Allah akupe taufiki. Sheikh, hakuna sababu ya kusema wewe utafunga Arafa Jumamosi, hakuna sababu, hakuna hata sababu moja, hakuna. Kwa kigezo eti itakuwa ndiyo mwezi 9. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Msiba Sheikh, msiba. Maneno haya yatoka kwenye vinywa vya wana mijana ya vioni, tasi wana wa vioni, mijana ya vioni yaliyotaharaj.
Hatari kubwa Sheikh. Wenzetu zamani walikuwa na dharura. Mtu anakuuliza kwani Mtume alifunga mwezi ngapi? Walikuwa na dharura. Walikuwa na dharura. Ndio maana kila mmoja akawa anafunga kwa mujibu wa mwezi wake alivyouona, kwa sababu kuna dharura. Leo tuna dharura gani sisi? Iko wapi dharura yetu sisi? Ibada za wenzetu mara nyingi nakuwa nasema ibada za wenzetu hazikuwa ibada za uhakika, zilikuwa ni ibada za kubahatisha. Watu wanaweza wakaswali, jua limeingia mawinguni kidogo tu, hata akimaliza kuswali, kumbe kuswali time bado. Leo unaweza ukaswali time bado kweli? Atoke mtu mmoja tuambie kwamba leo unaweza ukaswali time bado. Tuna kalenda ile pale, Sheikh Abdullah Farsi Allahumma arhamuhu waskunu fil janna, amefanya kazi kubwa. Tuna time zile pale, wamevumbua watu Allah ware. Haya yote Allah kaleta kuondoa nini? Tofauti. Wenzetu zamani mtu anaswali, lakini akimaliza kuswali anakuja kujishtukia kumbe kaswali hakuelekea kibla. Leo unaweza ukaswali usielekee kibla. Kwa kigezo kipi? Uwe porini utakako kuweko huko, simu yako hiyo itakwambia kibla ni huku, na wakati wa kuswali ndo tayari sasa hivi, na adhana itakuadhinia. Kuna sababu hapa kweli sisi ya kubahatisha katika ibada? Wenzetu zamani mtu anaweka itikadi kwamba leo mwezi 30 hapa Unguja, lakini Pemba mwezi mosi. Hivi ni kweli kwamba aliyeunguja mwezi 30 Pemba mwezi mosi, kweli huyu wa Unguja yuko sahihi kweli? Mashekhe, Pemba yeye kauona mwezi mosi kesho. Aliyeunguja yeye itikadi yake mwezi 30, kwa sababu mwezi hajafanya nini? Hajauona. Huyu wa Unguja na wa Pemba nani sahihi? Huyu wa Unguja yeye atahesabu tu mwezi 30, lakini kwa sababu ya dharura, kwa kuwa hajapata taarifa. Na hichi kimetokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anatoka msikitini, jamani, la asiri, la asiri. Hadithi kila siku yasemwa, watu waijua kwa vichwa. Ametoka msikitini la asiri, washaswali. Itikadi yao wao leo mwezi 30 ndio itikadi ya Mtume pamoja na maswahaba, wamefunga Ramadhani. Katoka nje awakuta watu wamekaa na vyakula vyao wanakula wale pale. Akhirun nahar, mwisho wa mchana, usiku ni mwisho wa mchana saa 10 wamemaliza kusali alasiri. Kawaendea Rasulullah akamwambia, mbona mnakula leo Ramadhani mwezi 30? Wakamwambia a, leo sio mwezi 30, leo ni mwezi mosi. Sisi tumeuona mwezi kwetu jana, halafu tukafunga safari, tumefika hapa sasa hivi tunatoa vyakula, tunakula, tunapumzika. Hapa imani ya Mtume mwezi 30, lakini imani ya wageni wake ni mwezi mosi. Tunaelewana sijui? Nani hapa aliyefunga kwa kubahatisha? Nani yuko kwenye ibada ya kubahatisha hapa? Ni wale waliouona mwezi au huyu aliyefunga? Ingelikuwa hakupata taarifa Mtume ya wale jamaa, angefanyaje? Angemalizia. Tunaelewana? Ikifika jioni akauona mwezi ule pale, akasema Kongo mwezi, vikanzo aibu yao, ndio eh? Akitegemea kwamba kauona leo, kumbe ushaonekana tokea jana. Kwa hiyo yeye amefunga siku ambayo hana uhakika na kufunga. Ndio maana ibada zao zilikuwa si za kuhusisha uhakika. Na naelewa sijui? Kwa Mtume kulijua hili, alimwambia Bilali, waambie watu wale saa 10. Ikiwa kupewa taarifa ya ruhusiwa kukataa, angekataa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yeye ndio mwadilifu kuliko watu wa dunia nzima, hakuna mwadilifu kuliko yeye. Angekataa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia Bilali, waambie watu wale. Bilali akamuuliza Mtume mara ya pili, waambie watu wale. Shekhe, hakuna kitu, tusiwalaumu hao wenzetu Tusiwalaumu wala tusiwaambie maneno makali. Jamani, imani ni kitu kingine na mazoea kitu kingine. Jambo kwa limo ndani ya nafsi, umelizoea umelizoea umelizoea, kidogo inakuwa shida kuacha. Tumshukuru Allah kwamba sisi tumeona na Allah akatupa taufiki ya kufanya nini? Ya kufuata. Tumshukuru sana. Bilal anambia, ya Rasulullah, hivi sasa? Ndio hivi sasa. Akaambiwa tena Bilali, waambie watu wale. Amuuliza, hivi sasa? Ndo ile ana wasiwasi, nitakuja kula, nitapata dhambi, itakuwa hivi.
Sasa ikiwa wao walikuwa hivyo, haya sieje? Tusiwalaumu wenzetu, twendeni nao taratibu taratibu, wataelewa ipo siku. Twende taratibu, tusiwape maneno makali sana. Wakati mwingine hamasa hupanda yakatoka toka kidogo, lakini tufanye marekebisho, tufanye marekebisho. Wenzetu tuwajali na wao, tunahitaji tuwaokoe kule walikokuweko katika batil. Kufunga Idi ni batil. Bilali alipoambiwa akawaambia watu wale, watu walipoambiwa wale wakagoma saa 10. Wakaambiwa, Bilali akasema Rasulullah, watu wataki kula. Akamwambia waambie tena wale, naambia mimi. Kaingia kwa Aisha kakasirika. Nilipomwona tu mama Aisha amekasirika, Mtume akajua jamaa kashakasirika, sijui ashafanywaje. Akamkimbilia akamwambia Rasulullah, nini tena, mbona umekasirika? Wanawake hawa Allah aliwachagua kumliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inatakiwa tupate wanawake kama hawa. Unakasirika, anajali kukasirika kwako, lakini unaingia ndani umekasirika, we hata kama alikuwa acheka, yeye akasirika mara 100. Wewe umekasirika mara moja, mimi nakukasirikia mara 100. Na nyimbo za mafumbo atakuimbia, utaipata pata. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nawaambia hawa masahaba zangu, tumepewa taarifa hivi sasa hivi, mwezi jana umeonekana, leo ni Idi wale, lakini naona wamekuwa wazito. Mama Aisha na yeye akamwambia Rasulullah, walakini lakini alana hivi sasa. Tukamwambia Aisha, hata weye unaniuliza swala hilo, hata weye? Alipoulizwa hivyo akaona huyu atakasirika zaidi, akamwambia sikiliza basi ya Rasulullah, chukua glasi ya maji, panda kwenye mimbar, kunywa wewe maji, Waislamu wakuone. Mtume alitoka na glasi ya maji akainyanyua juu, kisha akanywa. Saa ngapi shekhe? Saa 10. Hizi zote ni darsa zimewekwa makusudi, kwa sababu Allah anajua huko mbele wanakokwenda hawa yatakuwa haya na haya na haya na haya. Kwa hiyo zimewekwa makusudi ili tuje tupate ibra, tupate kusoma, tuchume elimu iliyokuwemo ndani ya hizi darsa za Mtume sallallahu alaihi wasallam na historia yake pamoja na maswahaba zake waliishi vipi. Maswahaba wakaingia ndani wakanywa na wao maji wakala. Siku ya pili wakaingia uwanjani wakaswali Idi, lakini kadhaa. Maana wakati wa kuswali Idi ulikuwa ushafanya nini? Ushapita. Kwa hiyo ingalikuwa Mtume hakupata taarifa na hawa jamaa, angefunga mpaka jioni akaftari, akijiona mwenyewe amefunga siku ngapi? 30, si ndio? Kumbe vile amefunga siku sio 30, kafunga na siku ya Idi, ila kwa kuwa hakupata taarifa, hakuona mwezi, ilibidi afanye hivyo, maana hakuna jinsi, ile ni dharura, kulikuwa hakuna nini, hakuna mawasiliano. Allah leo ameondoa ile dharura ile, Allah ameondoa dharura ile. Haya hapa mabomu ya Wachina. Ukionekana sasa hivi unapewa taarifa dunia nzima, mwezi ushaonekana. Wewe ikifika saa 2 kusali swala ya Isha, wafunga ofisi, ati tunkuchagua utupe taarifa, wafunga ofisi kwa fungo korokocho kocha, wakimbia panda gari, wakimbia uyo, wakimbia taarifa, kwa kuwa kushasema hakuna, kesho kutwa ndo sikukuu. Akitokea mtu pale mlangoni pako wafunga ofisi, bwana kuna taarifa leo, ambia la la la, mwana mwisho la huyo unakimbia. Sasa wa nini basi wewe kukuweka hapo tupe taarifa? Hebu tuwe makini ndugu zangu, tuangalie vizuri, kuwa makini, uangalie vizuri. Allah ameondoa dharura zote za dini. Tusende mbele ya Allah tukiwa tuna dharura. Kwa makusudi ameondoa. Na mwezi ukishaandama siku moja duniani ndio ushaandama tayari. Kwa sababu gani? Allah anasema walqamara qaddarnahu manazila, mwezi tumeuwekea vituo. Vituo vya mwezi ni 28. Kila siku kituo kimoja, kila siku kituo kimoja. Ukiindama jana, Kesho unaanza kituo cha kwanza. Na ndiyo maana Mtume alipopewa taarifa kwamba mwezi ushaandama jana, leo uko kituo cha kwanza, akakubali. Kwa sababu gani? Hautarudi tena uje umpe na yeye kituo cha kwanza, kwamba sie kwetu hatukuona, kwa hiyo mwezi utarudi ubakie tena kituo cha kwanza na kwetu sie. Haufanyi mwezi kitendo hicho hata siku moja. Ukifika kesho kituo cha pili ndo mwezi pili, kituo cha tatu ndo mwezi tatu, kituo cha nne ndio mwezi nne. Na kadiri unavyokuwa mkubwa ndo na vituo vinakuwa vikubwa. Mwezi una vituo 28. Ikifika 28, kituo cha mwisho 29, hauna kituo tena, unakuwekwa kwenye mikono ya malaika, wanasubiri malaika wapewe amri na Allah watoe. Ushatolewa, kesho waanza kituo cha kwanza, we unasema mie kwetu bado. Kila watu na nchi yao. Hoja zote zimevunjwa, hoja zote zimevurugwa, hakuna hoja tena iliyokuwepo hapa kwamba watu wafunge tofauti, hakuna hoja. Zamani ilikuwa hoja sisi tumepishana kwa siku mbili na Saudia, hoja hiyo ikaondoshwa. Ikaja tumepishana kwa siku moja, hoja hiyo imeondoshwa. Ikaja masafatul kasri imekufa, imekuja kila mtu na nchi yake, pia hakuna hoja hiyo, hakuna hoja hiyo. Kwa ufupi ndugu zangu, hakuna hoja ya kumwambia mtu afunge mwezi mpaka uonekane kwenye nchi yake. Hoja hiyo hakuna, hoja hiyo hakuna. Tusikae nyuma ya mwezi. Tukikaa nyuma ya mwezi tutakosa baraka nyingi za mwezi. Utafanya mambo ukiitakidi leo mwezi kadha, kumbe vile tofauti na ilivyo, unakosa baraka nyingi, unakosa fadhila nyingi. Tujitahidi inshallah kuona haki na tukaweza kuifuata. Hiyo ndo hali halisi ndugu zangu, na hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo masiku haya tuliyokuwa nayo ni masiku adhim, ni masiku ambayo tunatakiwa tujitahidi sana kuingia katika a'malin saliha, matendo mema. Na miongoni mwa matendo mema tuna siku ya Arafa. Tufunge siku ya Arafa ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa. Na Arafa ziko mbili, kuna Arafa ya haji na kuna Arafa ya yule ambaye siyo haji. Arafa ziko mbili, kuna Arafa ya haji na kuna Arafa ya yule ambaye siyo haji. Kuna Arafa ya mtu aliyetoka hapa akaenda Maka kuhiji, ana Arafa yake, na huyu aliyebakia hapa hakwenda Maka kuhiji, na yeye ana Arafa yake. Zinatofautiana Arafa zao hawa. Yule aliyekwenda Maka kuhiji lazima ili Arafa yake ikubalike, afike siku ya Arafa, aende kwenye kiwanja cha Arafa, afanye matendo ya Arafa, ndiyo Arafa yake itakuwa imekubalika. Tunafahamiana? Yule ambaye hayupo pale, yupo huku, anataka aungane na wenzake wale, afunge Arafa siku ya Arafa, ikiwa watu wanaendelea na amali za Arafa, ndo Arafa yake itakubaliwa. Tunaelewana sijui? Sasa tena utajiangalia wewe mwenyewe, ukiwa uko kwenye mwezi pili, ukiwa mwezi tatu, ukiwa mwezi nne. Mwingine anakuuliza swali, sasa kama itakuwa watu kule hawakusimama Arafa, je vipi sisi tusifunge? Al-ahkami la yubna ala nadharati, hukumu hazijengwi kwa vitu vya nadhara. Ikiwa hukumu hazijengwi hapo, hiyo ni dharura, patatolewa hukumu nyingine. Haya, kama ni hivyo sasa, kuna watu pengine kwao saa 8, kwao saa 12, kwao saa 4 za usiku, maana hoja hizo hutolewa hizo. Hao usiwataje, ndo watakuwa wana dharura. Jitaje wewe ambaye watu wamesimama Arafa kule saa 6 na uko saa 6, jitaje wewe. Unataja wale vipi? Wewe umeshindwa kufata, unataja wale wa nini? Kwanza ungefata wewe, kisha tukawafikiria wale. Lakini wewe uko sawa sawa na wale na umeshindwa kufata, unaenda kutaja wale, tutawajadili vipi? Hatuwezi kuwajadili. Kuna vitendo vya Arafa na kuna siku ya Arafa. Kwa hiyo ama saumu itakukuta uko katikati wewe, vitendo vya Arafa vikiendelea, au uko mwisho, au uko mwanzo. Hivyo ndivyo hali halisi ilivyo. Tunaelewana sijui? Sisi na Saudia tuko sawa sawa.
Kwa hiyo vitendo vya Arafa vitatukuta tukiwa tuko katikati ya saumu, kwa sababu vitendo vya Arafa vinaanza saa 6. Saa 6 sisi ndio tuko katikati ya nini? Ya saumu. Tunaelewana? Kuna wenzetu kule wale wanaanza, wenzetu ndio wanaamka. Hawa wao vitendo vya Arafa vitawakuta mwanzo wa nini? Wa saumu. Kuna wengine vitendo kule vinaanza ndo wanamaliza siku. Kwa hiyo wale vitendo vya saumu vitawakuta mwisho wa nini? Wa siku. Hivi ndivyo alivyoumba Allah kwa maksudi, kila wakati aabudiwe. Hakubahatisha. Ana uwezo wa kuumba watu wote wakawa saa moja duniani ikawa hakuna tatizo, lakini kafanya maksudi kwamba kila wakati aabudiwe. Hata swala hizi tunavyoswali, kwani dunia nzima tunaswali kwa pamoja? Eti jamani, dunia nzima tunaswali kwa pamoja? Swala ya Isha tunaswali kwa pamoja dunia nzima? Si kila mtu anaswali pale inapoingia swala. Na amali zote hivyo ndivyo zilivyo, matendo yote yako hivyo, kila mmoja atafanya pale linapoingia kwake. Sisi hapa tunaswali saa 12, wenzetu Kigoma wanaswali saa 1. Ndio ilivyo ndani ya Tanzania hii, siku nyingine na robo. Hivi ndio matendo yalivyo, na siamu ni hivyo hivyo. Hawa wataanza sasa hivi, wale wataanza saa hivi, wale wataanza saa, lakini wamefunga siku moja. Na ndiyo maana hatujawahi kusikia duniani kwamba leo pahali fulani Jumapili au iko leo Jumatano. Kuna pahali duniani si Jumatano? Atokee mtu atuambie. Tarehe 7 sijui ndio tarehe 8 sijui tarehe ngapi sijui mwezi wa ngapi, kuna pahali tarehe nyingine. Sio unakwenda huko tu, nenda sehemu zote mbili. Tunaelewana eh? Kwa hiyo tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kuingia katika siamu hiyo ya Arafa, na Allah atupe ujira ule ambao umekusudiwa. Sema Rasulullah sallama, yukaffiru sanataini, funga hii inafuta dhambi ya miaka miwili uliopita na ofa unaokuja mbele yako. Atuingize Allah na atupe ujira huu ambao unakusudiwa. Nambari 6 akasema alhayau shu'batan min aliman. Sawa eh? Sifatun infialiyah. Sawa eh? Sifa hii alhayau ni sifa eh? Infialiyah ni sifa ya kitendo, ni sifa ya kitendo. Haya, fulani ana haya. Ukisema unataka uitafute sasa uione, unaweza ukaiona? Huioni eh? Ni sifa infialia, kwamba ni sifa iliyokuwa inaingiliwa na kitendo, kwamba kwa kuwa ana haya basi hatukani, ndo infialia hiyo eh? Kwa kuwa ana haya basi hasemi uongo, ndo infialia. Kwa kuwa ana haya, kwa kuwa ana haya, ndo vinapatikana vile kuacha vile vitendo. Tunaelewana? Tahduthu inda alkhajal, hii inakuwa inapatikana kitendo hiki pale ambapo mtu anahitaji kufanya jambo, lakini jambo hili likawa ni baya, ndio inakuwa inatokea ile haya, au jambo la aibu inakuja ile haya, lakini hapa haiwezekani. Watahjuzul mar'u, na atajizuia mtu an fi'li ma yukhalifu almurua, kufanya kitu ambacho kinakwenda kinyume na murua. Murua ni utaratibu, kwamba ukifanya hichi ni kinyume na murua wetu, murua wa Kiislamu, murua wa kibinadamu, basi atakuweza mtu huyu kujiepusha na kitu hicho. Tunafahamiana eh? Kwa kuwa ana nini? Kwa kuwa ana haya, atajiepusha kile kitu ambacho hichi hakiendi na murua. Sawa. Kwa hiyo ina maana hapa ikiwa hakiendi na murua, hapa utaangalia sasa kitu gani hakiendani na murua. Kwa mfano, unatoka na singlet huku Mpaka wapi? Barabarani. Ukitazama kitu hichi kinaendana na murua kweli? Unaonaje? Hakiendani na murua. Labda kwa kuwa tumesoma hapa jana tukaambiwa kwamba mapaja si nini? Si uchi. Uchi ni baina surati wa rukba, tukaambiwa ni hapa, si ndio? Basi kwa kuwa ni hapa, basi ngoja mvae bukta yangu hapa mpaka hapa, huku sina na huku sina. Ukatazama, je, hii inaendana na murua? Tunafahamiana? Au singlet inaendana na murua? Au unakwenda huku unakula, huku unatembea huku unakula, inaendana na murua? Ina maana vimezuiwa vitu ambavyo haviendani na murua, utajizuia navyo ukiwa una haya. Kwa hiyo tena mambo mengine ya dhulma, kuiba na mambo mengine haya tena hayasemwi. Tunafahamiana? Idha dhukira asghar min al-umuri al-kariha fal akbaru yadkhulu binafsiha, wanasema pakitajwa mambo madogo madogo katika yale mambo yaliyokuwa hayafai, kwamba haya hayafai kufanywa, basi makubwa yatafanyaje? Yataingia yenyewe, yataingia yenyewe. Ikiwa kwenda kinyume na murua tu, kwenda kinyume na murua manake hata ametukataza Mtume kuvaa kiatu kimoja kimoja ukavua, pia haiendani na murua. Tunafahamiana? Watu wanakuona barabarani na kiatu kimoja, Mtume ametukataza akasema vivue vyote au vivae vyote. Hichi kimekatika na hichi cha pili vua, sivai kiatu kimoja, si murua. Tunafahamiana eh? Au kanywa mote humu ukabakisha hapa kishungi, huu si murua. Tunaelewa na mashekhe eh? Sasa ikiwa haya ya murua tu, mtu kama ana aibu na ana haya hatafanya makubwa zaidi tena, kuvuta sigareti, kuvuta bangi, kufanya mambo mengine ya uchafu, haya mtu atajiepusha, yatangia yenyewe. Na hivi ndiyo kuitengeneza imani, kwamba ukajiepusha na yale mambo madogo madogo yaliyotajwa katika maudhi, ukajiepusha na yale madogo madogo, ukiyaweza madogo madogo, basi na makubwa utafanya nini? Yenyewe yatakukimbia. Yakikushinda madogo madogo, basi na makubwa utafanya. Tunafahamiana? Tunaanza kukuona sasa ustadhi, huku watembea huku nakula. Ustadhi, salamu alaykum. Alaykum salam. Alaykum salam. Vingine vinatoka eh? Hii sasa unaanza kuharibu, si murua. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akitaka kula anakaa anakula mpaka anamaliza, alafu ndo anafanyaje? Anaendelea na safari yake. Si vibaya kwamba umeonekana unakula barabarani, hii si vibaya eh? Maana watu wengine wanaona ni vibaya tena si vibaya. Unakula barabarani lakini vizuri tena, sio unakula tena kila mtu anapita pale anakuona wewe unachakua, umeelekea barabarani, jifiche kidogo, kula stara. Kule kwetu kuna pwani, kuna mdudu mmoja anaitwa kula stara, akila ujifunika hivi eh. Na ikiwezekana ukachukua nyumbani ni aula zaidi, lakini tena mambo ya vikahawa kahawa hivi tena kuchukua nyumbani noma noma kidogo, unapiga tu barabarani hapo kidogo. Na tatizo wake zetu nao hatupikii kahawa humu majumbani, ina tangawizi na kasusi. Kwa hiyo kwa tupeleki tabii tupeleke bwana kahawa na tangawizi na kasusi, wapike majumbani huko, tunywe huko majumbani. Haipendezi sana, tunafahamiana eh? Wako baadhi ya maulama wamefika mpaka kukataza hasa, lakini si jambo ambalo limekatazwa kisheria kihivyo. Hapo tukiingia hapo hatuna kituo eh? Tuache hapo. Tuache hapo, tutakuja kuondokea hiyo waljamu, kufanya jamu ya hizo kauli ambazo zimetolewa hapo biidhnillah tabaraka taala Jumatano inayokuja, kwa sababu nafikiria Idi itakuwa tushafanyaje, imeshamaliza. Tutakuja darasani kama kawaida, Allah akituwezesha inshallah. Kama kuna mtu hajafahamu anaweza akauliza.
Swala moja tu kidogo kidogo.
Na
Mfano wetu taratibu tulizoeleza kwamba mtu analipwa matendo kwa nia yake.
na
Mtu analipwa matendo kulingana na nia yake.
Naam, naam, nimepata. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametufundisha akatuambia kwamba yoyote aliyetia nia ya kufanya amali saliha ikamshinda kuifanya amali hiyo kwa dharura, basi analipwa kama amefanya. Na yoyote aliyetia nia ya kufanya jambo baya lakini asifanye, lakini akawa hakufanya kwa sababu ameacha kulifanya kwa kumwogopa Allah na lile jambo akajua kwamba ni baya, basi analipwa kwa kule kufanyaje, kuacha kwake. Tunafahamiana eh? Analipwa kwa kule kuacha kwake. Usije ukaacha kwa sababu umeonekana alafu kaja ukasema ah, mimi nilikuwa bwana namuogopa Allah. Allah anajua kila kitu, ya'lamu ma fi sudur, yale ndani ya nafsi zetu anajua. Naam.
Yule Bilali alimpiga tena zile fimbo zilizia.
Hakumpiga. Hakumpiga, naye hakumpiga kwa sababu yale maneno yalimuingia aliyoyazungumza Ammar bin Yasir. Yale maneno yalimuingia pale, yakampen, yakamtachi, na yeye akatia nia ya kuyakubali pale pale kwamba na mimi kutoka sasa hivi namfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, namfuata Muhammad. Na ndio maana hakumpiga Ammar bin Yasir. Hindu anamwambia ijlidhu, mpige. Bilali hapigi. Akaambiwa na Abu Sufyan ijlidhu, mpige. Hakumpiga, bali saut akachukua akaitupa chini. Hapa ndipo alipokasirika Umayya bin Khalaf, akamwambia atara, mmeona mmekuja na mambo yenu ya kipumbavu huko, mmetangaza mpaka yamewafika watumwa zetu hawa, sasa wanatuletea dharau hapa, subiri mtaona. Hapo subiri wataona kweli. Kilichotokea hapo ilikuwa ni hatari kubwa sana. Kashikwa Bilali, sikakataa kumwadhibu Ammar, akaadhibiwa yeye. Aliadhibiwa Bilali mpaka akakata sauti, akawa hawezi kusema tena. Watu wanaangalia taya tu, anaulizwa vipi, anapelekewa kipicha cha Hubal, ambaye sema Hubal, asema ahad ahad, anamkataa Hubal. Kapiga Umayya bin Khalaf mpaka akachoka. Mpigaji kafanyaje? Kachoka. Sijui mpigwaji atakuwa vipi. Alipochoka yeye akakodi vijana, wakawa wanamkamata kina wakimpiga na kumkokota. Yamefanyika mambo makubwa Makka, makubwa mengine kwa kweli hata maulama waliona aibu kuandika katika historia, lakini amefanyika mambo makubwa. Na kule nako akachukuliwa Ammari akateswa, akapigwa sana mpaka akazimia. Babake akaenda akauliwa na mamake akauliwa. Mwisho Ammar bin Yasir yeye akaja akashtuka, kashataja tu Hubal, kashakufuru tayari. Pigo sio masihara. Mamake kashauliwa mbele yake, babake kashauliwa mbele yake, yeye anaambua sema Hubal, akasema Hubal. Kwa sisi leo maulama wa karne yetu sisi, huyu tena huwa si Muislamu tena. Lakini wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam bado alimwambia ni Muislamu. Alipotokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ammari alilia akamwambia, ya Rasulullah, kaifa arfa ra'si inda hadaratik wa qad niltu mink, vipi nitanyanyua kichwa changu kukuangalia ya Rasulullah wakati mimi nimekutukana, nimeutukana Uislamu, nimesema Hubali ndio Mungu, vipi nyanyue, naona aibu. Mtume akamwambia, wakati unanitukana, wakati unasema hayo maneno, moyo wako ulikuwaje? Akasema, moyo wangu ulikuwa unakupenda sana ya Rasulullah, moyo wangu ulikuwa unampenda Allah, unapenda Uislamu, lakini nimelazimishwa. Mama yangu kauliwa mbele yangu, baba yangu kauliwa mbele yangu, nikaona sina jinsi, na mimi wataniua niseme. Mtume akamwambia, na siku nyingine wakikwambia useme, sema. Sawa eh? Allah akaja kusapoti yale maneno, akawaambia illa man istukraha wa qalbuhu mutma'inna bil imani. Wote watakaotoa maneno ya kukufuru hawa wamekufuru kweli na ni makafiri kweli, isipokuwa yule aliyelazimishwa akalazimisha kutoa kalima ya kukufuru, lakini atamka yale maneno moyo wake uko kwenye imani, huyu hana dhambi, huyu hana dhambi. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yalitokea kwa ufupi pale kwa Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu na Ammar bin Yasir radhiyallahu anhu. Na Allah aliwahuisha hawa wakaendelea kuishi mpaka wakaja wakafanya mambo makubwa katika Uislamu. Naam.
Sasa shehe, kumetolewa hoja kwamba kila nchi na mufti wake. Saudia kuna mufti wake na Zanzibar kuna mufti wake. Sasa kwa nini wakati sisi tuna mufti wetu, lakini tukawa tunafuata haya ya kufunga, labda kutangulia kufunga au kufungua au hii hoja ikoje?
Nani ameruhusu hicho kitu? Huku kuna mufti wake na huku kuna mufti wake. Hicho kitu kimeruhusu nani? Hicho kitu kimekuja kwa dharura tu, hakipo katika sheria. Usilete hoja iliyokuwa haipo kwenye nini? Kwenye sheria. Hiyo haipo kwenye sheria kwamba kule kuna mufti wake na huku kuna mufti wake na huku kuna mufti wake. Hicho kitu hakipo kwenye sheria. Kimekuja kwa dharura kwa sababu ya kugawiwa mipaka tu nchi basi. Lakini kisheria dunia nzima mufti ni huyu mmoja tu. Hakuna mufti wengine. Watakaobakia wote watakuwa ni magavana na manaibu wa mufti mmoja tu aliyekuweko Maka. Na ukhalifa uko pale, urais uko pale. Hao wengine wote wanatakiwa wawe magavana, manaibu wa pale. Kwa hiyo hakuna hicho kitu. Maana kwanza kingekuwa kipo, halafu ndo tukakileta kwenye nini? Kwenye hoja. Hakipo. Hakuna aliyeruhusiwa kwamba wenyewe kwenu mtakuwa na mufti wenu Zanzibar, wenyewe mtakuwa na mufti wenu wapi. Hakuna kitu hicho. Mufti ni mmoja tu, awepo pale. Amesema Rasulullah, ukhalifa utakuwa kwa Makuraishi. Bas. Kwa hiyo ukhalifa upo pale, uraisi wa dunia nzima upo pale. Waliobakia wanatakiwa wawe ni manaibu wa wale waliokuwepo pale, wafuate amri zitakazotoka pale, sheria zitakazotoka pale. Ndio utaratibu. Sasa haya yamekuja kwa sababu ya kutokuwepo dini yenyewe tu. Tunaelewana sijui eh? Kwa hiyo sisi kurudi katika asili hatujafanya kosa. Tumerudi katika asili. Asili inatutaka tufanyeje? Asili inatutaka sisi tunatakiwa tunapopata taarifa tukubaliane nayo. Tunafahamiana eh? Na zaidi ikitolewa na yule mufti ambaye ameasisiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo zaidi. Lakini hata yeye ikiwa atakwenda kinyume na taratibu, sisi tunatakiwa tufanye nini? Tumwache. Tunaelewana? Sisi hatukuletwa hapa duniani kuja kumfuata mufti. Hatukuletwa hapa kwa ajili hiyo. Tumeletwa hapa kuja kumfuata Allah, kuja kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndo tumeletwa tuje tufate hao. Kwa hiyo yoyote atakaye kwenda kinyume na hao, sisi tutamwacha. Hiyo rai yake tutamwachia mwenyewe. Tutafuata kilichokuwa cha sawabu. Na haya yametokea wakati wa masahaba. Sahaba khalifa anakosea, watu wanamuacha, wanafuata kilichokuwa sawabu. Tunafahamiana? Yametokea haya. Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, wakati alipouliwa Uthman bin Affan radhiallahu anhu, wakajulikanwa ni kina nani wamemuua Uthman bin Affan. Akachaguliwa Ali bin Abi Talib akawa ndiyo khalifa. Akatakiwa Ali alipize kisasi kwa wale waliomuua nani? Uthmani. Ali akawaambia wenziwe, tusubirini tuweke utawala sawa sawa, halafu tutalipiza kisasi. Tupo mashekhe? Wakatokea Mayahudi wakatia fitna kwamba Ali hataki kulipiza kisasi, ndio maana anajichelewesha makusudi. Tupo. Mama Aisha akalikasirikia jambo lile na maswahaba wengine wakalikasirikia jambo lile. Kwa nini Ali hataki kulipiza kisasi? Hatuwezi kukubali, madhali watu wamejulikana lazima walipizwe kisasi. Ali hataki, tutapambana naye. Walifanyaje?
Eh? Si walipambana naye? Kwa kuwa wana wasiwasi tu kwamba inaonekana Ali hataki kulipiza kisasi, walifanya nini? Walipambana naye, wakapigana naye na watu wakauliwa. Si khalifa yule, khalifa wa Mtume wanne, Almahdiyin Arrashidin, waliotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kapigwa vita. Itakuja kuwa khalifa wa Mtume kwa kuwa ametaka kuacha taratibu, wamemuhisi tu, lengo lake ilikuwa si kuacha, wamemuhisi tu mpaka walipopigana. Baada ya kupigana, wakaja wakauliwa watu ambao Mtume aliwatabiri kwamba watu fulani watakuja kuuliwa na kundi lililokosea. Wakauliwa wale. Walipouliwa wale, ndio watu wakaja wakashtuka kwamba sisi tumekosea. Kina mama Aisha wao ndio walokosea. Tunafahamiana? Wakaja inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wakaeka silaha pale pale, wakaeka silaha chini, kwambia Ali, tuko chini ya taa yako, unatuambia nini? Watu wanachokihitaji lazima uende sawa sawa, hawajali uongozi wako uliokuwa nao wala nini, uende unyoke sawa sawa. Hutaki kunyooka na uongozi wako wanakufanyaje? Sasa ukija ukituambia anake tutii nini? La ta'ata al-makhluqu fi ma'siyati al-khaliq. Na kitendo cha kufunga na kufungua hakiko kwenye mamlaka ya mufti, kiko kwenye mamlaka ya mfungaji aliyepata nini? Taarifa. Wewe ukitoka hapa ukaenda ukawapelekea taarifa, bwana mimi mwezi nimeuona, watakuwapisha. Wakishakukuwapisha, ikiwa mipango yao haijakamilika, wakakwambia si hatutangazi. Waulize, haya mimi nishauona, nyie hamutangazi, mimi mfanyeje? Wanakujibu vipi? Wanakujibu hivyo eh? Kwa nini wanakujibu hivyo? Hii ni dalili kwamba kitendo cha kufunga na kufungua kiko kwenye mamlaka ya aliyeuona mwezi au akapata nini? Taarifa. Hakiko kwenye mamlaka ya mtu mwingine. Hiyo ndio taratibu, shekhe wangu. Kwa hiyo mambo ya mufti wala hapo hayahusiani kabisa, hayahusiani kabisa, na si yao tu, na wengineo na wengineo na wengineo. Ibn Taymiyyah rahimahullah alipelekwa kwa mfalme Silar Syria. Alipofika akaambiwa Ibn Taymiyyah rahimahullah, ukifika kwa Silar ukitoa jeuri zako utauliwa. Maana Ibn Taymiyyah alikuwa mjeuri, utauliwa. Akasema na niue, lakini sitomwacha dhalimu akafanya dhulma hata siku moja. Alipofika Ibn Taymiyyah, maneno aliyoyasema ni maneno makubwa, maneno makali, kumtolea maneno Silar, mfalme Silar Sham. Silar akamwambia Ibn Taymiyyah, kaa kitako. Watu wote waliacha midomo wazi, akaribishwa kukaa kitako. Na maneno yote aliyosema si bure, si bure. Ibn Taymiyyah na majini mwanga ndo ulama wetu tunamtegemea sana. Akaagiza chakula mfalme Silar, akaleta chakula. Alipokuleta chakula makuku, unajua tena wafalme, akaambiwa Ibn Taymiyyah kula. Ibn Taymiyyah akasema sili, nitakulaje chakula cha haramu hichi? Umewapora Waislamu, umewaibia Waislamu 500 zao 200 zao, unajikombea tu wewe kina ukikusanya hapa, halafu unakula haramu. Sili chakula cha haramu. Silar alimwambia Ibn Taymiyyah rahimahullah, ud'u Allah li, niombee dua kwa Allah, toka nenda zako. Sasa ukituletea habari tumfate mufti, tutamfata mufti akituamrisha kilichokuwa cha sawa. Hiyo ndio taratibu, shekhi wangu. Kwa hiyo bado sisi tunasema kwamba tumistiki katika haki na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuonyeshe sisi haki tuifuate, na wenzetu pia awaonyeshe haki na wao Waifuate, kwa sababu kila mmoja tunategemea twende kwa Allah subhanahu wa ta'ala salama. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. La ilaha illa anta alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Allahumma hajatuna ilayka kathir wa anta alimun biha basir, faqd anna ya nasir. Innaka ala kulli shay'in qadir, innaka ala kulli shay'in qadir, innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam warzuqna ittiba'a, innaka ala kulli shay'in qadir. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun salin walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fikum wa alaykum wa jazakumullahu khair.